Mambo vipi, mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Klabu ya Simba tayari imeshafika huko mkoani Mwanza kwa ajili ya mchezo wa kesho ambao wataucheza dhidi ya Ruvu Shooting kwenye dimba la CCM Kirumba. Lakini pia klabu ya Simba imesafiri na jumla ya wachezaji 24, huku kukiwa na wachezaji ambao wameachwa da, lakini pia kukiwa na wachezaji ambao wamechelewa kutokana na majukumu ndani ya timu ya taifa huko ambako walikuwa wakicheza. Sasa hapa nitakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao wamesafiri kuelekea huko mkoani Mwanza. Lakini pia baada ya kumaliza kuwataja wachezaji ambao wapo huko mkoani Mwanza, nitakutajia wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kwenye mchezo huo wa siku ya kesho dhidi ya Ruvu Shooting. Hii hapa ni orodha ya wachezaji ambao wapo huko mkoani Mwanza. Ali Salim, Beno Kakolanya pamoja na Aishi Manula, hao ni magolikipa. Lakini pia upande wa walinzi yupo Gadiel Michael, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Pascal Wawa, Henok Inonga Baka, Kennedy Juma, Joash Onyango, Erasto Nyoni. Lakini pia upande wa viungo yupo Mzamiru Yassin, Jonas Mkude, Pape Ousmane Sakho, Yusuf Mhilu, Bernard Morrison, Hassan Dilunga, Duncan Nyon, Abdul Samad Kasim, Sadio Kanouté, Jimson Mwinuke. Lakini pia upande wa washambuliaji yupo John Raphael Bocco, Meddie Kagere pamoja na Kibu Dennis. Hiyo ni orodha ya wachezaji ambao wamesafiri kuelekea huko mkoani Mwanza kwa ajili ya mchezo wa siku ya kesho dhidi ya Ruvu Shooting. Lakini pia wachezaji ambao watakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho ni pamoja na golikipa Jeremia Kisubi anakwenda kukosekana kama kawaida upande wake, amekuwa haonekani kwenye kikosi cha kwanza. Lakini pia beki Israel Patrick Mwenda, bwana mdogo huyu amekuwa na wakati mgumu kupata nafasi mbele ya Shomari Kapombe, hivyo naye atakwenda kukosekana. Lakini pia Tadeo Lwanga anakwenda kukosekana kwenye mchezo huo kutokana na majeraha ambayo alionayo mpaka sasa. Lakini pia Ral Bwalya naye anakwenda kukosekana kwenye mchezo huo baada ya kuchelewa sasa kufika ndani ya Tanzania akiwa ametoka kuitumikia timu yake ya taifa ya Zambia. Lakini pia Chris Mugalu naye anakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Ibrahimu Ajib naye pia ameachwa da, hivyo hatakuwepo kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia Peter Banda naye kwa upande wake hakuweza kufika kwa wakati ndani ya kambi ya Simba, hivyo naye hatakuwepo kwenye mchezo wa siku ya kesho, kwani naye ameachwa da. Lakini pia Pape Ousmane Sakho ambaye amesafiri na timu naye kuna asilimia chache ya kutumika kwenye mchezo huo. Na hiyo ndio orodha ya wachezaji ambao wanakwenda kukosekana kama ambavyo nimekutajia hapo, wachezaji 8 wanakwenda kukosekana kwenye mchezo wa siku ya kesho. Lakini pia kwa upande wako, unadhani kukosekana kwa wachezaji hawa, je, Simba itaweza kudidimia kwenye upande wa kupata ushindi? Toa maoni yako hapo chini, mimi nitapitia. Naitwa Chicharito JR, hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.